7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Makofi mengi sana, mengi sana. Bidhaa inaitwa
Irate.
Iret.
Irate.
Eh?
Irate.
Iret, yes. Bidhaa inaitwa Iret. So, hicho ni Kiingereza.
Kiingereza.
Sasa sijajua ndugu yangu Mboi.
Sio Kiingereza.
Ni sio Kiingereza? Ni Kisukuma.
Eh.
Iret. Hebu tuambie ndugu yangu bwana.
Kituruki.
Hiyo Iret imetokana na neno gani na umeipatia wapi ndugu yangu Mboi? Wa Mwanza, imekuwaje mwangu?
Hiki Kituruki bwana. Inamaanisha beauty. Yaani inamaanisha ule uzuri.
Eh?
Sawa? Ndio maana ya hiyo jina. Kwa hiyo ni sio Kiingereza cha hivyo ambacho mnakijua nyinyi, ila ninamaanisha beauty. Wakati ninajitafuta nilikuwa nawasiliana na familia yangu kwamba ni biashara gani ambayo naweza nikaanza kuifanya. Nilishajaribu biashara nyingi, nyingine mnazijua. Tulishawauzia hadi juisi, mnajua. Na juisi bado zipo? Juisi bado zipo. Mama ananiuliza kwani tumeacha? Tunataka kuziboresha ziende kwenye level kama ya tuseme ya viwandani, yani kutoka kwenye ujasiriamali mdogo kwenda kwenye ujasiriamali wa kama viwanda vingine ambavyo vinafanya. Kwa hiyo nikasema mimi kwenye jamii nitarudisha nini kama shukrani? Nikasema acha nivumbue. Hili tatizo lilitokea, yani idea ya kutengeneza hichi ambacho nataka niwaambie lilitokea baada ya wasanii wengi au waigizaji ambao tulikuwa kutana nao katika kushuti walikuwa na changamoto ya afya ya ngozi, na afya ya ngozi ilikuwa inapata changamoto kwa sababu ya aina ya vipodozi wanavyovitumia. Vingi vilikuwa na kemikali kali, lakini sometimes vilikuwa vinatengenezwa nje ya nchi kulingana na mazingira ya nchi husika. Katika kujitafuta namna gani ambavyo na mimi naweza nikarudisha shukrani kwa jamii kwenye engo uzima ya product za vipodozi. Katika kujitafuta tukawa tumeshauriana na ndugu yangu akanipa maelekezo, tukapata package nzuri, tukaanza kupaki. Basi tukaanza kufanya sales ndogo kwa majaribio. Tulishafanya Mlimani, kwa baadhi ya watu wapo hapa walishakuja Mlimani wakanikuta nikiwa nimesimama nikiwa miongoni mwa watu ambao wanauza hii. Nikaanza kuuza. Mwanzoni nikawa napakiwa alafu natumiwa, yani vinapakiwa nje ya nchi vinatumwa. Baadaye nikaomba nianze kuwa na paki kama inawezekana, yani wakanitumia nikawa na paki mimi huku huku Bongo. Basi ikawa idea nzuri, nikatafuta watu ambao wanaweza wakanisupport na kunishika mkono. Unajua ni project kubwa, watu wakaona nina kitu, basi wakaanza kusupport. Kwa sasa hivi ofisi yetu ipo Kariakoo, na kuanzia wiki hii yote tutaanza kusambaza huu mzigo kwenye supermarket na maduka mbalimbali. Bahati nzuri tulishachukua oda kwa wafanyabiashara, kwa hiyo tutaanza kuzipata kwa Dar es Salaam. Tutahakikisha Dar es Salaam nzima zinapatikana na mikoani inapatikana. Kwa hiyo tunajitahidi kuzalisha. Kwa hiyo support yenu ndio itasababisha kijana mwenzenu nitoe support, nifanye kazi vizuri. Msipo ni support maana yake mmeua ndoto za kijana mwenzenu.